Na uko umuhimu.
Naam.
Umuhimu ni kwamba mupate documentation, mupate stakabadhi.
Naam.
Kuna leo na kesho. Leo mtaelewana, kesho mtakosana nyinyi. Italeta kesi kubwa, mtasema tulikaa pale nyumbani, mama alikuwako, tukagawanya, mmoja yasema ni urongo, hatujagawanya. Yule pengine mkubwa alikuwa akishikilia zile mali, mwisho atatuhumiwa kwamba alikula mali za marehemu. Lakini ni vyema kama mmekubaliana, hata ikiandikwa succession petition, pia kuwekwe na makubaliano, tuita consent sisi, ya kwamba familia yote imekubaliana hizi mali wataziganya namna hii.
Naam.
Wengine hata hukubaliana, baba ameacha shilingi 30,000, wakakubaliana hizo pesa achukue mama. Huwa si ishu kubwa kwamba tumekubaliana sisi watoto tuko 10, pesa ni 30,000 na tuko na mama yetu, achukue mama moja kwa moja, maadamu kuna consent na wote tumethibitisha ni kweli wamekubaliana, pesa itaenda kwa mama.
Naam. Sisi tu vibarua vyetu. Naam.
Lakini likifanywa nyumbani bila kuja kotini, halafu yakitokea malalamishi sengine hupelekea hali ambayo kwamba sio
Kwani huyu ndo alisema pesa ziende kwa mama.
Sasa ni kwamba hata mkielewana, njooni kotini, file a consent. Mkifile consent hiyo ni wiki moja mbili ishaisha, pesa tuipeleka kwa mama.
Naam.
Kwa hivyo huo ndio muhimu.